Tumetoka na recommendation nzuri, lakini hatujatengeneza action plan ya namna ya kutekeleza. Nielekeze kama nilivyomwelekeza mwalimu mmoja alichangia pale, nadhani maafisa elimu wote sekondari na primary school identify baadhi ya walimu ili mtengeneze action plan ya utekelezaji wake. Kuna mapendekezo ambayo yamesemwa yanahitaji kuwa na programu katika level ya kata. Kwa hiyo muidentify na shule zenyewe kwamba kwenye kata X labda catchment area itakuwa rahisi zaidi kwenye eneo fulani, na kama kuna maeneo ambayo ni Teachers Resource Center pia na menyewe tuyatambue kama sehemu ya kukutana kwa baadhi ya walimu katika masuala ya mazoezi. Kwa hiyo kazi hii tuifanye mapema. Ikiwezekana tupeane wiki moja, action plan iwe imekamilika, maazimio yako tayari. Baada ya hapo tuyasambaze na tuweke utaratibu wa namna ya utekelezaji wake. Kama yapo yanayohitaji kila mwezi, yanayohitaji kila wiki, ili iwe rahisi katika swala zima la ufuatiliaji katika utekelezaji wake. Kwa hiyo DC, mkurugenzi wa halmashauri, simamieni hili. Leo ni Ijumaa, kama wanaweza kukutana kesho wakawa bado wana nguvu, mkaspoti baadhi ya watu hapa kulingana na mawazo mazuri walioyatoa, wakakaa kesho, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, action plan ikakamilika, alafu mkaitengenezea utaratibu wa kuicirculate kwenye kila shule ili hatimaye utekelezaji wake uweze kufanyika mapema iwezekanavyo. Swala la ushirikishwaji wa viongozi wa dini na watu maarufu au mashuhuri lisibaki kwenye level ya kata peke yake. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mnaweza mkawaita viongozi wa dini katika level ya wilaya, iwe ni mashehe, maaskofu, mapadri, mkakaa nao na mkatengeneza program ya maeneo ambayo yanajitokeza hizi kero ambazo zimesemwa semwa hapa, ya baadhi ya viongozi wa dini kuingiliana kazi na shughuli za kielimu. Alafu viongozi wetu wa dini mkawatuma kaenda kuongea na viongozi wenzao wa dini. Itatusaidia sana, kwa sababu moja ya mchango mkubwa unaotolewa na viongozi wa dini ni pamoja na hizi kuwa na shule. Ndio maana tunaona maeneo ambayo yanafanya vizuri ni kwenye shule zinazoongozwa na dini zetu, iwe ni dini ya Kiislamu, iwe ni dini ya Kikristo. Kuna shule nzuri na zinafanya vizuri, ni shule ambazo ziko chini ya umiliki wa dini zetu. Kwa hiyo unapokuta kuna kiongozi mmoja au wawili wa dini hawaelewi umuhimu wa elimu, namna pekee ya kulitatua tatizo la namna ile ni kuwatumia viongozi wa dini wenzake kwenda kumuelimisha na kuweka mipaka, mara gani elimu ya dini ifanye kazi yake na mara gani elimu ya elimu dunia ichukue nafasi yake kama sehemu ya kuempower watu wetu.
Kweli hali yetu haikuwa vizuri, lakini tunaamini kwa jinsi ambavyo tumeendelea kutembelewa na mikakati mbalimbali ambayo imeendelea kufanyika, matokeo yajayo hayatakuwa kama jinsi yalivyokuwa ile mfululizo kwa miaka mitatu yote tumeendelea kuwa nyuma. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mungu, lakini pia na zile juhudi za viongozi wetu kwa pamoja wa mkoa na wilaya, tunaamini tutaweza kushinda kutokana na hii hali yetu ambayo haikuwa nzuri sana. Jambo la pili, Mheshimiwa, tunapenda kutoa shukurani kwako za pekee kwa jinsi ya huu msaada ambao tumeweza kupata kwamba tutapatiwa matenki ya maji kwa ajili ya mapambano ya kukabiliana na corona, ili hata wanafunzi wetu watakapoingia hawa kidato cha sita, basi hali iendelee kuwa imara, ili waendelee zile taratibu zote za usafi ziweze kuzingatiwa. Na mimi kama mtendaji katika halmashauri nitaandaa gari za kuweza kuja kwa ajili ya kubeba vifaa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takribani miaka mitatu mfululizo Matokeo ya ufaulu kwa halmashauri si mazuri, na tumeweka mikakati maalum ya kuepukana na hali hiyo.